Ebana, mambo ni vipi? Natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine kwenye YouTube channel yetu, na kama kawaida ukisikia sauti hii basi jua kwamba kuna habari hot kabisa na konki ambayo nimekusogezea ama nimekuandalia kwa ajili ya kukushirikisha. Cha kufanya wewe ni kuendelea tu kutufuatilia ama kwenda sambamba na sisi. Hakika kuna mambo mazuri ambayo utayapata katika channel yako pendwa hii. Well, hope tunakumbuka kwamba tarehe 6 ya mwezi wa 8 ilikuwa ni birthday ya Latifa, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na mtoto wa 4 wa Zari the Boss Lady. Lakini pia tarehe 8 ya mwezi wa 8 kukawa na birthday ya mtoto wa Diamond Platnumz wa tatu na mtoto wa pili wa Hamisa Mobetto. Unaona kabisa kwamba birthday zao zilikuwa zinafatana. Watu wakawa wanasema jamani, hivi kama kweli kungekuwa na usawa, baba wa mtoto huyu si angeweza kufanya hizi party zote kufanyika siku moja na sehemu moja, kwa sababu tumeona kabisa kwamba walifanya party siku moja. Yani kilichotenganisha tu ni ile kwamba yule alifanya South Africa alafu huyu alifanyiwa Dar es Salaam hapa TZ, unaona. Sasa na kama vile Zari alishawahi kuzungumza kwamba yeye hana ugomvi wala hana tofauti yoyote wala hana kinyongo chochote na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wakawa wanaamini kwamba huenda huenda huyu Tiffah angekuwa huko, wote wangekuwa wanaishi pamoja, basi wote wangeweza kufanyiwa birthday siku moja, kwa sababu wote ni watoto wa baba mmoja. Mengi sana yamezungumzwa na mpaka sasa hivi bado mapicha picha ya mabirthday ya hao watoto yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ambalo niliwahi kusogezea, watu wengi sana walimjia Juma Madangote kwa kutomsupport ama kutoonyesha ile hali ya kumposti na kumuishi mjukuu wake huyu kwa Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. Watu wengi wakatoa povu na hiyo habari mimi nilikuja kukujuza hapa. Watu wakawa wanazungumza kwamba oh, Mama Dangote wewe ni mbaguzi. Wengine wakasema jamani, mnamlazimishaje mtu kupenda kile asichokipenda? Kwa sababu kwenye familia tunajua kwamba mtu anaweza kuwa na watoto wengi lakini baba akawa anampenda mtoto mmoja, na bibi unaweza kuwa na wajukuu wengi lakini ukawa unampenda mjukuu mmoja au wawili. Kwa hilo ni jambo ambalo linatokea. Sasa kikubwa ambacho nimekusogezea hapa bana ni kuhusiana na ujumbe wa Hamisa Mobetto kwenda kwa Mama Dangote kuhusiana na kutoonyesha support yoyote kwa huyo mtoto ambaye ni damu yao. Unajua yeye ameposti tu bango lake, lakini waja wakasema ujumbe si bure, kuna mtu ambaye amepelekewa na aliyepelekewa huu ujumbe ni Mama Dangote. Lakini hayo yote yamesababishwa vile vile na kuna posti fulani hivi Mama Dangote aliiposti siku za hivi karibuni, alimuishi mtu baki, au huenda ikawa ni mwanafamilia ama huenda ikawa ni rafiki yake. Unajua alimuishi birthday, watu wakasema Mama Dangote, hivi kweli uko radhi kumuishi mtu baki, kumposti mtu baki, kumsupport mtu baki, alafu kaacha damu yako kwa mtoto wako kipenzi Diamond? Unaona, kwa mengi sana yamefumuka tena baada ya Mama Dangote kuposti hiyo picha. Sasa ukitaka kujua ni picha gani Mama Dangote aliandika maneno gani, na je watu wamezungumzaje, na je Hamisa Mobetto pia amezungumzaje kuhusiana na hili, basi kana mimi mwanzo mwisho, dambu dambu wote utaupata hapa, full story utaipata hapa hapa. Cha kufanya sasa hivi ni kukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Anyway, mambo ni mengi, muda ni mchache. Moja kwa moja nikupeleke kwenye posti ambayo ameiposti Mama Dangote na nikuonyeshe comment za watu wamechachamaa kiasi gani katika kumtolea povu huyu Mama Dangote katika harakati za kuonyesha kwamba anasapoti watu wengine ambao ni nje ya familia yake na kuwaacha watu wa familia yake. Alafu baadaye nitakujuza ujumbe wa Hamisa Mobetto. Anyway, kwenda moja kwa moja kwenye hiyo picha ya Mama Dangote aliyoiposti siku za hivi karibuni na kwa huyo mwanamke ambaye amevaa kama mavazi ya Kihindi, mimi sielewi ni nani, ila pale akamuishi birthday. Then sasa mashabiki wakaja, huyu akasema Mungu hapendi, mposti na mjukuu wako di jamani, mtoto ni baraka toka kwa Mungu, usifanye hivyo. Lakini huyu mwingine akasema naona comment nyingi eti mbona hajamposti mjukuu wake, si alishamposti juzi, mjukuu yupi tena? Inshallah tunasubiria mwezi Oktoba 2 ndio tutaposti ya Nasib Junior na balaa lao. Hehe, mwenye wivu akamalizia maneno yake hapo. Lakini mwingine akasema sijaona nyanya mwenye ubaguzi kama wewe, hujui labda miaka zikisonga huyo unayemtenga ndio atakusukuma. Ise huyu sijui kama umemwelewa. Ndio kama nilivyoanza nilikwambia, of course kama ana bifu na mama wa mtoto, basi haina haja ya kuonyesha bifu kwa huyu kwa huyu mjukuu ama huyu mtoto, kwa sababu bado ni mtoto, unaona, hajui bado, hajui zuri wala hajui baya. Kwa hiyo yeye hajui hata chochote kinachoendelea, na umdhanie ndiye kumbe sie yule ambaye unamnyanyapaa sasa hivi, huenda baadaye ndiye atakaye kusogeza, na ienda ikawa hata kama akisikia haya mambo kwamba bibi yako alikuwa hakupendi, yeye hatojali, ni kwamba atajua tu ni bibi yangu mzaa baba yangu, hivyo anahitaji support yangu, anahitaji msaada kutoka kwangu. Kwa hiyo huyu ni kama amemshauri kwamba usimtenge, huwezi jua siku za mbeleni huko anaweza akakusaidia akakusukuma katika maisha haya, kwa sababu huwezi ukajua Diamond naye atakapoishia na vitu vingine kama hivyo. Huyu anasema mjukuu wako unashindwa kumuishi, una ama kweli sijawahi kuona. Huyu mwingine akasema Mama Dangote leo birthday ya mjukuu wako, mbona hujamposti eh? Unaona, lakini hakuishia hapo. Mama Dangote aliposti picha nyingine ya Diamond Platnumz hii ambayo inaonyesha muonekano wake mpya sasa hivi Diamond. Then akaandika nikuite Latifa au Tom kaka mdogo Nasib. Watu wakasema Mama Dangote mbona hujamweka D? Kwa nini usiseme nikuite Latifa, Dylan ama Tom kaka eh? Unaona, Diamond akajibu akasema la Tom, yani akaunganisha pale Latifa na Tom. Mimi sielewi ni kwa nini hawa huwa wanamuita Tom kaka, sijui hilo jina limetoka wapi. Lakini vile vile kitu ambacho wanajiuliza ni kwamba kama nanilia huyu Mama Dangote ana bifu na Tanasha Donna kwa jinsi inavyoelezeka, mbona sasa kwa upande wa mtoto yule mtoto wa Tanasha mbona anamposti na inaelekewa anampenda? Sasa kama ana bifu na Hamisa Mobetto, kwa nini asionyeshe love kwa huyu mjukuu wao ambaye ni Dylan kama anavyofanya kwa Nasibu? Unaona, kwa ni mambo ambayo huwa anajiuliza. Anyway, moja kwa moja ni kuendee kwenye ujumbe ambao ameutuma Insta story huyu Hamisa Mobetto na kuandika kwamba alituma bango lake akiwashukuru wale wote ambao wameonyesha sapoti kwenye birthday ya mtoto wake katika kufanikisha sherehe ya birthday ya mtoto wake. Aliandika kwa Kiingereza, lakini ngoja nikusomee in Swahili. Aliandika kwa kumaanisha kwamba pesa ni kama kifaa tu, utajiri wa kweli ni kuwa na watu wanaokusapoti. Unaona, yani kwamba pesa ni kama kitu kidogo tu ambacho kina thamani, lakini utajiri wa kweli ni kuwa na watu ambao wanakusapoti. Yani kuonyesha kwamba design fulani mimi sijali hata kama wewe haunisapoti, hata kama haunipendi, najua kwamba nyuma yangu wapo watu wengi sana wanaonyesha support, kwamba support akionyesha baba wa mtoto wa huyu mtoto ama mapenzi akionyesha baba wa mtoto huyu, basi inatosha, sio lazima wewe bibi uonyeshe. Na yeye amemaanisha kwamba ana utajiri mkubwa sana wa watu ambao wanaonyesha support, sio pesa ambazo anaziringia huyu mama. Waja ndo amesema hayo, wala mimi sio maneno yangu. Sasa sielewi ni kwa nini Mama Dangote hajamposti huyu mtoto wakati mashangazi wamemposti. Nimeona Queen Darling, nimeona Esma, wameshow love kwa Dylan. Umeona baba mtoto tu amemposti, wewe bibi inakuwaje haumposti? Kwa sijaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa baba huyu. I mean kwa bibi huyu, huyu bibi huyu wa kidigitali. Mimi sielewi ni shughuli gani, kwa sababu mimi ninavyojua mabibi huwa wanapenda sana wajukuu. Sasa sijui ni kwa nini anambagua huyu mjukuu wake huyu na kuwapenda wengine, kitu ambacho si cha kiungwana. Sasa nakuja kuwaza tu kwamba ikija mwisho wa siku hawa watoto wakawa wanaishi pamoja, alafu wazazi wao wakawa sawa hivyo, yani kwamba birthday ya mtoto huyu ni tarehe 8, huyu tarehe 6, inakuwaje sasa utumie gharama mara mbili mbili? Kwa nini usifanye siku moja? Sijui bibi atakuwa analikataa hilo, sijui inaweza ikafanyika one day hayo mambo, sababu watu wengi wanawishije kwa hivyo kwamba mtoto wa Zari na mtoto wa Hamisa birthday yao iwe siku moja, yani wafanyiwe party siku moja, kwa sababu wote ni mwezi wa 8, zimepishana tu siku kadhaa, unajua. So iko hivyo, na wote ni watoto wa baba mmoja, kwa hiyo ni damu, kasoro tu mama ndio tofauti, unaona. Kwa hiyo mimi sielewi ya mambo atakuwaje mwisho wa siku au huko mbele yataendeleaje, na sijui mtazamo wako kuhusiana na hii issue iko vipi. Nakupa uhuru wa kutoa maoni yako, na kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Star.